Ndugu wanahabari, leo ni siku ya kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Bila mapinduzi ya Zanzibar tusingekuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyozaa muungano wetu. Uhusiano wa karibu wa Tanganyika na Zanzibar ni wa kihistoria. Wazanzibari wengi wana asili ya bara. Mji na bandari ya Dar es Salaam ulianzishwa na Sultan Barghash. Wakoloni wa Kijerumani walipovamia na kuitawala Tanganyika, Burundi na Rwanda na kuanzisha koloni la Deutsche East Africa, walimlipa Sultani wa Zanzibar fidia ya kuchukua pwani ya Tanganyika kuwa sehemu ya koloni lao. Mimi natokea Tabora. Ndugu zangu wengi ndio waliojenga uchumi wa Zanzibar. Watoto wa watemi wetu walienda Zanzibar kusoma elimu ya dini na dunia. Kwa mfano, katika udogo wake Chifu Abdalla Saidi Fundikira alilelewa na kusoma dini Zanzibar. Mjini Tabora, Sheikh Rashid bin Jumbe kutoka Makunduchi, Zanzibar, pekee ndiye aliyekuwa akiitwa shehe wakati mimi nikiwa mdogo katika miaka ya 1960. Wanazuoni wengine wote waliobobea wakiitwa maalim kwa kumheshimu Sheikh Rashid. Naeleza tu huu uhusiano wa kihistoria. Pamoja na kasoro zake, muungano wetu ni msingi muhimu wa amani na utulivu wa nchi yetu. Tukamilishe upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ambayo itasaidia kutatua kero za muungano. Lakini pia Watanzania wote tufahamu vizuri kuwa historia na jiografia ya nchi yetu ndiyo inayotuunganisha. Tuuenzi muungano wetu, tusibaguane. Wanasiasa tuwe makini na tusitumie upande wa muungano unaotoka kama kete ya kujijengea umaarufu kisiasa na kuubomoa muungano. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama chetu lilikutana kwa siku moja kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo Buguruni Jumatano Januari 8, 2025 na kujadili masuala mbalimbali na kufanya maazimio muhimu kwa maslahi ya chama na taifa. Kwenye kikao hicho cha kwanza cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa tangu kuchaguliwa kwake na mkutano mkuu wa chama taifa uliofanyika Desemba 18 na 19, 2024, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilijadili na kupitisha maazimio katika masuala yafuatayo. Lilipongeza Baraza Kuu lililomaliza muda wake kwa kufanikisha mkutano mkuu pamoja na hali ngumu ya kiuchumi ya ndani ya chama. Pili, wajumbe wote wa Baraza Kuu walikula kiapo cha uaminifu kilichoeleza kuwa na hapa au nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa chama kujitakia. Kuhusu uundaji wa rasimu ya ilani ya uchaguzi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza katibu mkuu na manaibu wake waendeleze kazi ya kukamilisha ilani ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya uchaguzi wa Zanzibar ambayo itazingatia maoni ya haki sawa na furaha kwa wote yaliyoingizwa katika Dira ya Taifa ya 2050 na itajikita mosi, kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayokamilisha upatikanaji wa katiba yenye misingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Kuurudia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na kuwapa fursa wagombea huru kushiriki kugombea nafasi za uongozi. Kuwekeza kwenye elimu bora ya msingi na sekondari kwa kila Mtanzania. Wanafunzi wajifunze kompyuta na ujasiriamali tokea shule za msingi. Internet ipatikane katika shule zote. Huduma za afya ziimarike. Kila Mtanzania na hususan kila mama mjamzito na mtoto mchanga awe na haki ya lishe bora.
Kadhia ya udumavu na utapiamlo ya watoto wetu iweze kuondolewa. Tujenge uchumi wa soko shirikishi unaokua kwa kasi ya wastani wa 10% na kuongeza ajira nzuri. Kipato cha msingi kiwe ni haki ya kila Mtanzania. Mashamba ya kaya ndiyo yanazalisha zaidi ya 98% ya chakula nchini Tanzania. Kilimo chetu kina tija ya chini sana. Tutumie fursa ya ujuzi na teknolojia kuongeza tija na kuleta mapinduzi ya kilimo. Kilimo na jiografia yetu ya kuzungukwa na nchi ambazo hazina bandari zichochee ukuaji wa viwanda na ajira viwandani. Tuongeze thamani kwenye madini yetu. Uwepo wa madini ya graphite. Tanzania ina 10% ya madini ya graphite